Hii ni Habari Kwanza.
Katika uwanja wa ndege tumepanga kuupanua kweli kweli. Tunataka uwe mkubwa, ndege ziwe zinatua kubwa kubwa, na Iringa iwe senta ya utalii kama ilivyo Kilimanjaro na Arusha. Na tunataka tuipromote hii Ruaha National Park ambapo ni mahali pakubwa, ni hifadhi kubwa. Lakini pia hapa Iringa mna urithi mwingine mkubwa, eneo la Isimila, lakini pia hata makazi ya Chifu Mkwawa ni eneo la utalii kwa ajili ya Wanairinga. Tupeni kura ndugu zangu, tukafanye maajabu kwa Iringa na Tanzania nzima. Ndugu zangu, yako mengi yaliyofanyika kwenye manispaa hii ya Iringa. Zimejengwa kilomita 11. Aidha, ujenzi wa barabara ya Ipogoro Idete unaendelea, na pia tunajenga stendi na soko la kisasa hapa Iringa. Kubwa tunataka kuibadilisha Iringa. Naomba mtuamini, naomba msituangushe kama ambavyo mmezoea kutuangusha. Kwa ujumla, mambo yaliyofanyika Iringa ni mengi. Ninyi ndugu zangu ni mashahidi. Hata hili barabara tu la kuunganisha halikuwa hivyo. Mimi wakati nikiwa Iringa nasoma, tulikuwa tumezoea kwenda kusikiliza muziki pale kwa Mbata. Sifahamu kama bado yupo. Yupo? Ehe, tulikuwa tunaenda kusikiliza muziki pale. Ukiwa umetoka kidogo kule Makanyagio unakuja upo, nikuja kusikiliza nyimbo. Iringa haikuwa hivi. Na ndiyo maana nawapongeza na ninyi wa Tanzania wa Iringa kwa kufanya mabadiliko makubwa katika mji wa Iringa. Iringa ya miaka 5 iliyopita ni tofauti na Iringa ya sasa. Hongereni sana, hongereni sana. Ndugu zangu, nimeeleza machache yanayohusu maendeleo ya kweli katika mji huu mzuri wa ndugu zangu, watani zangu wana Iringa. Uhusiano si kila siku unaenda kusafiri. Ni vyema ukasafiri kwa Wanyarukolo huku ukajua shida zao, badala ya kusafiri kila siku kwenda kula divai nje. Na ndiyo maana narudia kuwaeleza ndugu zangu Wanyarukolo, katika miaka 5 iliyopita sikusafiri kwenda Ulaya. Sio kwamba Ulaya sijui, naijua, lakini niliona nisafiri zaidi katika nchi yangu ya Watanzania, nikatatue kero za masikini ambao walinichagua kwa jasho lao. Sikutaka kwenda huko. Mimi ni lazima niwe mtumishi wa wanyonge, ni lazima niwe mtumishi wa watu, na ndiyo maana siku zote nimekuwa ni barabarani kutatua kero na changamoto za wananchi. Na katika kuzunguka nimeyaona mengi. Unakuta wakina mama wanadhulumiwa haki zao, unakuta watu wanadhuluma za ardhi, unakuta dhuluma za kila aina. Nimekuwa nikitoa maelekezo huko huko. Ningekuwa Ulaya nisingeyajua haya. Na ndiyo maana mimi nataka niitwe rais asiyetembea nje, lakini niitwe rais anayewatembelea masikini wa Tanzania. Na katika sera ya mambo ya nje, mbona viongozi wengi wanakuja tu? Hata wakati wa kampeni huu mmewaona wanakuja, na mwingine atakuja tena wiki inayokuja. Wanakuja kwa sababu Tanzania ni tajiri, Tanzania ina uchumi mzuri, watu wana historia na Tanzania, watu wana historia na Nyerere. Sisi tuko juu. Iringa oye! Tanzania oye! Ndugu zangu, sura ya 8 ya ilani inazungumzia masuala ya Zanzibar, na haya nitayazungumzia nitakapofanya ziara Zanzibar. Yako ukurasa wa 187 hadi ukurasa wa 271. Lakini sura ya 9 Inaeleza maeneo mengine ya vipaumbele ikiwemo kukamilisha mikakati ya kuhamia Dodoma. Faida ya kuhamia Dodoma imeikuza Iringa. Kuwa Dodoma makao makuu, wanaonusa umakao makuu ni pamoja na Iringa, kwa sababu watalii sasa na mabalozi watakuwa wanatoka Dodoma wanakuja kwenye mbuga ya Ruaha. Huo ndio uchumi. Iringa mtafanya biashara, na ndiyo maana tulitengeneza hii barabara. Pasingekuwa na barabara hii ya kilomita 261, uchumi wa Iringa ungedua. Lakini sasa unaweza ukachapa hii, unaweza ukaenda hii ya kwenda mpaka Morogoro, unaweza ukapasua kwenda mpaka kusini. Hiyo ndiyo Iringa, hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka. Kwa hiyo haya yote yako kwenye sura ya 9, lakini pia yanazungumzwa juu ya kutekeleza mikakati ya kufikia uwiano wa 50/50 katika uongozi kati ya wanawake na wanaume. Yako kwenye sura hii ya 9. Na ndiyo maana sisi hapa Iringa tuliwaletea Jessica. Jessica ni mpambanaji. Inawezekana watu wa Iringa hamfahamu. Na tulivyokuja kuchunguza vizuri, hata katika miaka ya nyuma alikuwa anaonewa huyu, alitakiwa awe ameshakuwa mbunge zamani. Ni jasiri, ni mchapakazi. Aliwahi kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa. Nasema uongo wa Nyarukoro? Kama aliwahi kuwa mwenyekiti wa mkoa huu wote, mwache kweli kumpa kajimbo ka Iringa mjini ubunge? Naomba mniletee Jessica. Ninaomba mniletee Jessica. Iringa mwaka huu msiniangushe, huwa mnaniumiza sana. Iringa mmechelewa. Nimeshasema siku zote maendeleo hayana chama. Tunapata shida kupata connection. Hakuna connection. Ukikosa connection katika maendeleo ya nchi, mmepotea. Iringa mmekaa miaka mingi hamna msemaji. Sijui mnanielewa, ningejua Kihehe ningezungumza Kihehe. Maendeleo ndugu zangu hayana chama. Ninajua hapa nazungumza wana Chadema, wana Kafu, wana UDP, wana nani nani na wana CCM wapo. Nataka Iringa na mimi nawaomba sana. Hebu nileteeni Jessica muone yatakayotokea Iringa. Saa nyingine mnanikatisha tamaa. Nataka niwaambie, huwezi ukapeleka chakula kizuri kwa mtoto wa jirani wakati mtoto wako ana njaa. Hapa pamekuwa siku zote kwa jirani. Ninawaomba kusema Iringa ninyi jamani hamui. Niwaambieje mnielewe? Mumenielewa Iringa? Ngoja ninywe na maji kwanza. Au Chifu Adamu akiwaeleza ndiyo mtaelewa. Chifu Adamu angekuwa bado kijana mdogo, angekuwa mkubwa, ningemletea hata mtoto wangu aje amuoe hapa, labda ndio mngenielewa. Ningempa tena mweupe hivi, na mimi ningebadilisha sura nyumbani. Adamu oye! Lakini Sasa soma sana, soma kwanza chifu, lakini waeleze watani zangu Wahehe wabadilike. Ni lazima waelewe walikotoka, mahali walipo na mahali wanapoendelea kwenda. Ni lazima waelewe system ya dunia sasa hivi imebadilika.